Walengwa wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF waliopo kwenye mpango wa kunusuru kaya maskini awamu ya tatu mzunguko wa pili katika kata ya Kiwalala halmashauri ya Mtama mkoani Lindi wameipongeza serikali kwa kuanzisha mfumo wa kielektroniki ambao unalenga kuwalipa walengwa hao kimtandao. Wakizungumza na Com TV wakati wa zoezi la kupata taarifa za walengwa hao ili kubadili mfumo wa kupata fedha kutoka mikononi kwenda kielektroniki, walengwa hao wamesema.
Maamuzi haya nimeyapokea kwa mkono mkunjufu tu, kwa sababu wao viongozi wetu wa mwanzo walikuwa na tabia ya kunani kutupunguzia punguzia zile senti. Kwamba mwingine anaweza kapanga 28,000, basi akakuta anapewa 20,000 tu, mwingine 34, mwingine anapewa 30 tu au 28. Kwa hiyo tabia hii ilikuwa inasababisha sisi kiasi fulani kujisikia vibaya kwamba tunapunjwa na kwenda kwa kulalamikia hakupo. Sasa tukawa tunaumia ndani kwa ndani, labda Mwenyezi Mungu ndio amepokea, akaamua viongozi wakajikuta wanabadilisha mfumo huu ambao utakuwa halali.
Zoezi hili nimelipokea na ninafurahia. Kwanza linanirahisishia kuingiziwa hela kwenye simu, ninafanya kazi zangu kwa wakati. Ina maana sitapoteza muda kukaa ofisini kutwa nasubiria hii hela. Nitafanya kazi zangu na kwenda mara moja sehemu husika, natoa hela yangu na kutumia. Kwa maana hiyo nasema nimelipokea.
Kwa mfumo ambao uletwa, nashukuru ni mzuri, utatusaidia sababu kuna walengwa wengine mabibi wanawaleta wajukuu zao kuja kufuatilia hizi hela. Sasa kunakuwa na mambo mtihani, inawezekana kunakuwa na hela nyingine inakuwa itimii. Ila sasa kwa hatua hii naamini kwa najua itakuwa inatolewa hela benki, najua pale sasa hii atatia bibi, mtoto itakuwa kazi yake kuhesabu hela kama benki.
Serikali imefanya vizuri tu kwa mtazamo huo, bora haya kuliko yale ya kwenda mkono kwa mkono, mkono mkono mkono, kwa sababu leo hii mimi kama nilikuwa ninapokea 38,000, leo hii ninapokea 32,000. Je, hii hela ingine inakokwenda watu hatuijui inakwenda wapi?
Kwa mujibu wa mwezeshaji wa TASAF ngazi ya wilaya Jafalani Mohamedi, alisema mfumo huo utahusisha malipo kupitia namba za NIDA, namba za simu ambazo zimesajiliwa majina sawa na yale waliojiandikisha kwenye malipo ya walengwa pamoja na akaunti zao za kibenki. Hapa anaeleza faida za mfumo huo kimtandao kwa walengwa.
Muda tunaweza tukawaahidi labda walengwa tutafika saa 4 au saa 5, lakini changamoto za benki na usafiri na vitu mbalimbali zinaweza kusababisha tuchelewe tukafika saa 6 au saa 6:30 hadi saa 7. Kwa hiyo kinachofanyika, ina maana mlengwa tukishamsajili kwenye namba yake ya NIDA, kutatoka tangazo la malipo, alafu walengwa wataenda kwa yule mtu maalumu ambaye amewekwa, wanaenda pale kutia sahihi, alafu kwa kutumia ile namba yake ya NIDA, ina maana atajulikana kama ni yeye mlengwa, atachukua pesa zake ataondoka. Kwa hiyo pale muda ule wa kukaa kusubiri utakuwa haupo, lakini pia usalama wa pesa, kile ambacho kitatumwa ndicho kile ambacho anaweza pale akakipokea bila kusema labda kuna tatizo lingine limefanya nini, limetokea.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, Com TV.